Karibu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media kwenye kanda ya mwisho katika mwezi wa Julai tarehe 31 mwaka 2025. Na hii ni kanda ya mwisho hii leo siku ya Alhamisi tarehe 31 Julai mwaka 2025. So kama ilivyo kawaida, kanda ya mwisho ya siku lazima tuweze kufumba macho na tuweze kuomba. Kwa hivyo nawaomba tuweze kufumba macho kwa dakika chache tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu uliye juu mbinguni, twaja mbele zako wakati huu tunakurudishia ni asante Baba, kwa sababu umeweza kuwa mlinzi wetu siku nzima. Haikukuwa mapenzi yetu kuweza kufika wakati huu na saa kama hii, lakini imekuwa ni mapenzi yako Mwenyezi Mungu. Asante sana kwa sababu umeweza kutuondolea changamoto mbalimbali, na kipindi ambapo tunaenda kupumzika, tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kutulinda, utuzingire na damu yako iliyo juu, na damu yako Mwenyezi Mungu. Vile vile tunawaleta wale ambao wako mahospitalini, Mwenyezi Mungu, katika mikono yako ya enzi, uweze kuwadunga na sindano yako ili waweze kupata uponyaji na afueni. Vile vile Mwenyezi Mungu, nami sijaweza kujisahau kwa sababu nipo na shida ya uti wa mgongo. Naomba Mwenyezi Mungu, kipindi ambapo mashabiki zangu wanazidi kunichangia, uweze kuguza madaktari wale ambao wananitibu, waweze kugundua dawa ambayo itaweza kunisaidia kwenye mwili wangu, iondoe maradhi haya ya mwovu shetani na yaweze kuenda mbali mahala ambapo yaliweza kutoka. Tuko na marafiki wa Kenyan Media ambao wapo katika rubaa za kimataifa kama vile Marekani na mataifa mbalimbali. Wakati huu ni mchana, wanapoelekea kazini, Mwenyezi Mungu tunawaleta mikononi mwako, uweze kuwaongoza vizuri kipindi ambapo wanaendesha magari barabarani na wanapokuwa kazini. Mwenyezi Mungu tunaomba Baba uweze kuwapea nguvu na ujasiri na moyo wa kuchapa kazi. Hadi hapo kesho Mwenyezi Mungu, kipindi ambapo tutakapokutana na mashabiki zangu, nimeomba kwamba uweze kutulinda usiku mzima, uweze kutupea ndoto njema. Katika jina la Yesu nimeomba na hata na kuamini, amina. Ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho hauwezi ukatoa katika akili ya Gen Z sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza. Kitu kama vile kuweza kukataa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Hata kana kwamba utasimama na Gen Z uweze kumuhonga maelfu ya pesa, utamuhonga alafu baadaye atakuambia Ruto must go. Nimeweza kuona viongozi wanajitokeza wanawaonga vijana wa Gen Z pesa ili mradi waweze kukubali William Ruto kama rais wa taifa letu la Kenya aweze kuongoza kwa miula miwili. Lakini unajua nini? Yule kijana ataweka zile pesa kwa mfuko na asimama akuambie yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Kasongo. Sitaki niweze kupita pita nje, niweze kupita pita kando kando ndiposa niweze kufikisha ujumbe wangu nyumbani. Hapana, mimi si wa namna hiyo. Naibu Rais Kithure Kindiki, naibu rais wa sasa Kithure Kindiki ameweza kujipata katika njia ambayo ni mbaya sana, njia ya aibu, kipindi cha mkutano wa consultative meeting upande wa Irunduni, Meru County. Irunduni ni Meru County ama Irunduni ni Tharaka Nithi County? Lakini zoezi hili liliweza kufanyika Meru County, mahala ambapo kijana mmoja aliweza kujitokeza, na huyu kijana ni Kithure Kindiki, aliweza kumpea nafasi aweze kuzungumza. Badala ya kuweza kumfurahisha Kithure Kindiki, alianza kumshambulia William Ruto mbele ya Kithure Kindiki. So ndio nimeweza kukueleza kwamba vijana wanaweza wakapewa pesa waende kwenye mikutano ya viongozi wa Kenya Kwanza, lakini kuna kitu ambacho vijana hawawezi wakasahau: Ruto must go. Kwa sababu vijana hawa wameweza kugundua kwamba matatizo ambayo wanapitia sasa hivi yameletwa na none other than William Samoei Arap Ruto. Na vijana hawa wanajua kwamba ili kuweza kutatua yale matatizo yote ambayo wanapitia, Bwana William Ruto must go. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Tukio hili ambalo limeweza kusambazwa na limeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa moto wa kasi liliweza kutokea kipindi ambapo ilikuwa inatarajiwa kwamba ilikuwa ni mazungumzo kati ya viongozi wa serikali pamoja na mazungumzo na viongozi wa kaunti. Kama ilivyo kawaida, naibu rais aliweza kumwalika kiongozi wa vijana kuweza kuzungumza na kongamano ambalo lilikuwa limekongamana, na Kithure Kindiki ndiye alikuwa ameita hili kongamano kabla ya yeye kuweza kutoa hotuba yake ya kufunga. Na nielewa. So kongamano hili lilikuwa ni la serikali ya Kenya Kwanza. Kongamano hili lilikuwa ni viongozi wa kaunti ya Meru pamoja na viongozi wa serikali kuu. Na viongozi hawa wa kaunti ya Meru wakaweza kualika vijana, viongozi wa vijana. Na sasa Kithure Kindiki akajua kwamba wale viongozi ambao wameweza kuletwa ni watu ambao wamekuwa sanitized, wamepewa pesa, sasa wanajua kile ambacho wanazungumza ni pro government. Akaita kijana mmoja asimame aweze kuzungumza. Unajua nini? Katika kanda ambayo inazidi kusambaa online, Kindiki anaonekana akimpea kijana kipasa sauti na akisema kwamba wacha tumsikie kijana. Akazungumza akimwalika kuelekea kwa jukwaa. Kijana ambaye alikuwa na ujasiri akasonga mbele na akaanza kuwazungumzia vijana wenzake akiwa na nguvu, energetic, kwa njia ambayo vijana wanaelewa. Akaanza Gen Z, Gen Z, Gen Z, Gen Z. Alafu akaanza katika wimbo ambao unapendwa na wengi katika taifa letu la Kenya kwamba yote yawezekana bila. Akaweza kuwapea vijana wenzake kipasa sauti waweze kujibu. Kipindi ambapo vijana ama kijana huyu aliweza kuwapea vijana wenzake kipasa sauti waweze, unajua natafuta microphone yangu hapa, lakini sijui watu ambao wananipangia hapa waliweza kuweka wapi, hata mimi niweze kumuiga. So kipindi ambapo Gen Z huyu aliweza kuwapea kipasa sauti jukwaa ambalo lilikuwa linamsikiliza kuweza kujibu, Kithure Kindiki alionekana kwamba ameweza kugundua ni kipi ambacho vijana watajibu. Akaonekana kama mtu ambaye hana amani kabisa. Akajaribu kumkataza yule kijana asiendelee na ule wimbo, lakini ikawa kwamba imeweza kukua too late. Ule wimbo ulikuwa umeshika kasi. Yote yawezekana bila Ruto, yote yawezekana bila Kasongo. So Kindiki akajaribu kumsimamisha yule kijana asije akaendelea, ila sasa wimbo ulikuwa umeshika kasi. Na nielewa mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo walikuwa wanasema Kasongo, ishara kwamba walikuwa wanasomea serikali ya Mheshimiwa Ruto.
Na Bwana Kithure Kindiki ndipo aliweza kujua kwamba ground sio ile ambayo wameweza kulipa. Ground imeweza kubadilika. Ground sio ile ambayo waliweza kulipa, ground imeweza kubadilika. Kisha wale vijana wakatulia. Kijana huyu akaweza kuji-introduce, akaweza kusema majina yake. Your Excellency, mimi ni kiongozi wa vijana kutoka Meru County. Akaweza kupata attention kutoka kwa Wakenya wote. Tukio hili ambalo kijana huyu aliweza kusimama mbele ya Kithure Kindiki, naibu wa rais ambaye aliweza kuwaalika hao vijana na wakaweza kumuimbia yote yawezekana bila Kasongo, yote yawezekana bila Ruto, linaonyesha nini wapenzi watazamaji? Kindiki aliweza kuona siku mrefu, hata najua hakuweza kukula vizuri.
Sikia kijana.
Jezi, eh! Jezi! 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 Yote yawezekana bila, yote yawezekana bila, yote yawezekana bila, yote yawezekana bila. Your Excellency, mimi ni kiongozi wa vijana Meru.
Nimeweza kuwaeleza kwamba ama nimekuwa nikiwaeleza kwamba watu ambao watakuja kuchangia kwa wingi sana kubadilisha viongozi katika taifa letu la Kenya kwenye uchaguzi wa mwaka 2027 ni vijana wa Gen Z. Na vijana hawa wameweza kuonyesha dalili ya wazi kwamba hata kana kwamba watahongwa, hata kana kwamba watapewa hongo na serikali ili waweze kuwapigia kura, hawataweza kubadilisha msimamo wao wa kwamba serikali hii ya Mheshimiwa Ruto lazima iweze kwenda nyumbani. Just imagine, vijana hawa waliweza kupewa hela kwenda kwenye mkutano wa kaunti na serikali ya juu ili waweze kupunguza makali ambayo wanakuwa nayo kila siku. Lakini vijana hawa walipoweza kupata muda kidogo hivi, waliweza kumuonyesha Kithure Kindiki kidole cha kati. Wakamwambia kwamba pesa zenu tumekula, lakini msimamo hatubadilishi. Lakini wapenzi watazamaji, unahisi ni kitu gani ambacho kimeweza kuchochea kuna utofauti kati ya serikali na vijana? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, usininyime subscription, like video, bonyeza kengele, tusonge mbele, manake hichi ndicho kituo nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio yote ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya na kuweza kuhakikisha kwamba unayapata kwa lugha ya Kiswahili, lugha nzuri kabisa ambayo inaeleweka na Wakenya wote. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya vijana hawa hawataweza kumsamehe Rais Ruto katu, hawataweza kumsamehe Rais Ruto kamwe, ni kutokana na kwamba Rais Ruto aliweza kuahidi kwamba ataweza kuwaundia kazi milioni 4 katika mwaka wa kwanza wa 2023 atakapochukua uongozi. Vijana hawa wakamwamini kwa sababu vijana wengi kipindi ambapo wanajiunga na colleges, TVETs, pamoja na universities, unakuta kwamba wapo ama wako na vitambulisho. So Rais Ruto akaweza kuwapembeleza vijana waweza kumpigia kura, na kutokana na kwamba tatizo kubwa katika taifa letu la Kenya ni kazi, vijana wakawa na imani kwamba watakuja kupata kazi zile ambazo wameweza kusomea jinsi ambavyo Mheshimiwa Ruto alikuwa amewaahidi. Miaka mitatu baadaye Mheshimiwa Ruto hajaweza kuwaundia hizo kazi ambazo aliweza kuwaambia kwamba nitawapea kazi ambazo mnasomea. Badala yake anaweza ama anawasukuma kuelekea kwa mjengo, vile vile anawasukuma kuelekea kwa kuvuruga mto Nairobi. Climax wa, sijui ni climax, climate works, mambo kama hayo. Vijana wameweza kukasirika na mambo kama hayo, na ndio maana kuna utofauti kati ya serikali na vijana. Unakuta kwamba vijana Wanaghadhabishwa wakiambiwa kwamba wekeni vyeti vyenu vya university kwa nyumba, njoo mfanye climate works, njoo niwapeleke mjengo. Hilo ndilo ambalo limeweza kuwakasirisha zaidi. Number 2, William Ruto anazidi kuongeza ushuru. Of course, vijana hawa hawajaweza kupata kazi ambayo itawafanya wao waweze kuhisi uchungu wa serikali kuwakata ushuru. Lakini vijana hawa kumbuka kwamba wako na wazazi wao na wanaona jinsi ambavyo wazazi wao wanalia pale nyumbani kila mwisho wa mwezi wanapokuja na payslip. Mzazi anaangalia payslip hivi, anashangaa kamshahara kake kote kameweza kuenda kwa ushuru. Vile vile vijana hawa licha kwamba hawana kazi, wanajua fika kwamba ukiongeza ushuru umeongeza bei za bidhaa hapa nchini kama vile bei za vyakula, na ukiongeza bei ya mafuta umeweza kuongeza bei ya kila kitu katika taifa letu la Kenya. Hicho ndicho kitu ambacho kinawakasirisha vijana. Number 3, extrajudicial killings and abductions. Vijana hawa wanakasirika sana ama walikasirika sana na wako na grudge na Rais Ruto na wanataka kuja kumwadhibu kipindi cha kupiga kura kutokana na kwamba 2022 walijitokeza ama 2024 walijitokeza kuweza kupingana na hatua za serikali kuongeza ushuru. Lakini kutokana na kwamba serikali haitaki kuelewa, ikaagiza maafisa wa polisi wakawaua vijana wa Gen Z ambao walikuwa wameenda kwenye maandamano. Serikali ikawateka vijana wa Gen Z wengine ambao walikuwa wameenda kwenye maandamano. Wengine mpaka sasa hivi hawajaweza kupatikana. Mnanielewa wapenzi watazamaji? So kutokana na kile kitendo, serikali hii iliweza kuwaua, inazidi kuwaua vijana wa Gen Z. Vijana hawa wakaweza kuahidi kwamba lazima watakuja kulipisha kisasi ili kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wenzao waliweza kuuawa, wale wenzao ambao waliweza kutekwa nyara wanapata haki. Na ndio maana hawataki kupea serikali ya Mheshimiwa Ruto amani. Wakipata nafasi tu kidogo hivi wanapenyesha ujumbe wao. Yote yawezekana bila Ruto. Na nielewa mpenzi mtazamaji? Oh yes. Hayo ndio yanasababisha. Anyway, sijui kama nimeweza kuacha mengine nje, ila hayo ndio nimeweza kuyaona ambayo yanafanya vijana wa Gen Z kuendelea kukasirika. Lingine zaidi, serikali inaendelea kufanya elimu katika taifa letu la Kenya kuwa ghali mno. Elimu itaenda kukua ya matajiri. Juzi serikali imejaribu kidogo, wanataka kuondoa elimu ya bure katika shule za msingi na shule za sekondari. Lakini katika chuo kikuu serikali imeweza kufanya elimu imekuwa ngumu, imekuwa kali. Na most of the Gen Zs ambao walikuwa kwenye hii mikutano ni wanafunzi wa universities ambao sasa hivi wamefunga, wako nyumbani na wanaelewa jinsi ambavyo wanapitia maisha magumu pale shuleni. Wakati mwingine serikali inanyonga help, inazuia help isikuje kwa wakati. Wakati mwingine serikali inaongeza karo. So wanaelewa maisha magumu ambayo wanapitia pale shuleni, na ndio maana unakuta kwamba hawaelewani na serikali ya Mheshimiwa Ruto. Sijui kama kuna lolote lile ambalo nimeweza kuliacha nje, na kama kuna lile ambalo nimeweza kuliacha nje, uko na nafasi nzuri kabisa kupitia kwa kitengo cha commenting section kuweza kuhakikisha kwamba una inject, unaweka hiyo point hapa ili Wakenya wote waweze kuiona kwa pamoja. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, tuweze kupatana mwezi ujao wa Agasti. Bye bye.